Shikamoo madam. Eti madam.
Yaani mwanangu, yani kiasi gani mimi nakuwa na shida unaanza kunidharau. Kwa hiyo tuseme matatizo yangu yanaanza kunifanya mimi naonekana kama mwanamke, wewe unanisalimia mimi shikamoo madam.
Hamna ndugu yangu. Yaani unasikia? Utakuwa umesikia vibaya kulingana na matatizo ulionayo.
Jadu jadu mama jadu meri zendekie jadu tarina hindi ya kweta mama pie na kupiga makofi sasa hivi unaniangalia.
Simu zako hapo ndo unapo hapo tu mimi ndo unapoanza kunishinda. Umenipigia simu muda mrefu, nimeziona simu zako, nimeitikia wito. Ehe, ulikuwa unasemeje ndugu yangu?
Leo najua ipoje? Mimi masuala ya kukaa ndani peke yangu kama mchawi sasa hivi nimeshindwa. Imefika mahala nzengo sehemu ninayokaa kule wanataka wanifukuze kwa sababu gani? Dukani wakienda mafuta nayamaliza. Mimi hapa usingo ndani.
Kwa kweli hii imesha.
Yaani mafuta nayamalizaje? Kwa siku naoga mara 4. Nywele zinakula sana mafuta. Ulikuwa unawaza ujinga. Sikia twende point bana, tafute basi mke wa kuoa.
Kwa kweli ndugu yangu, hilo swala la mke hivyo ndo huwa vitu vyangu, mtaa mzima wananijua. Hata yule nani yule Rashidi mimi ndo nilihusika kwenye ile nani.
We.
Yaani nakwambia mimi waga sijawahi kufeli, labda uniangushe wewe. Sawa. Kwenye masuala ya sina harusi mimi hapa
Harusi. Sasa unaanza harusi mchumba hajakataa umeanza kuniuza.
nina ndugu yangu yule yuko kama ndugu yangu, hajawahi kukataa mtu. Niachie hili swala limeisha. Ngoja niende nikamwone.
Sasa unasikia? Kule najua unakokaa ukisema utumie hela yako unadaiwa kodi mshenzi, chukua hii hapa itakusaidia.
Yaani sijui ulijuaje hii ndio wewe. Yaani mimi napenda vitu kama hivi.
Haina noma bana, wewe kaniletee basi mchumba. Mimi utanikuta hapa hapa.
Dakika moja.
Sawa usichelewe. Haya ndo mambo haya. Haya ndo mambo, ngoja amlete hapa ni. Au kuta tu nimepanda juu ya mti. Akija nijifanye sija.
Yaani unasikia? Huyu ndugu yangu mimi naye kupeleka hapa kwenye masuala ya katika maokoto yuko vizuri hiyo sekta.
I see.
Hajawahi kufeli, namjua vizuri.
Twende basi uniwaishe, mbona unachelewa lakini?
Ila sikia, tukubaliane hapa hapa. Nyewe wanawake waga mnageuka. Mtu anakutoa mavumbini huko ulipokuwa umepigika huko, unafika huko jamaa limekukubali hapo, unaniona takataka tena.
Wewe bwana, hayo mambo mengine ya nini? Hayo mambo mengine ya nini? Wewe twende unipeleke.
Twende.
Yaani
Usiniangushe ndugu yangu. Huyu ndugu yangu. Ih, kaenda wapi tena? Itakuwa ameenda kufuata gari yake.
naona miaisho yako na
Huyu jamaa naye huwa ni muaya, ana sifa. Unajua tajiri.
Eh.
Kumbe upo huku uliogopa kuibiwa.
Mwanangu.
Huu mtaa sio.
Hamna ngazi nishuke.
Wewe luka hivyo hivyo.
nani huyu ni mjomba wako?
Mjomba huyu ndo tajiri, ukisikia matajiri walioshika mji ndio hawa. Gari yake lile kule kalipaki.
Ah, jamaa. Sema niliamua nipumzike kidogo kule juu maana sunajua kidogo tuna upungufu kwa kumiliki gorofa kidogo kwetu.
Kulingana na udhaifu wa naniwa katika masuala ya ulinzi.
Eh. Eh.
Bana ndugu yangu huyu hapa.
Eh.
Mtoto ndo huyu hapa.
Eh.
Kila kitu nishamuelekeza.
Eh.
Nadhani tukutane kwenye manku.
Eh. Eh.
Shemeji, mimi ngoja niwaache kidogo.
Eh.
Au kuna jambo?
Hamna jambo.
Kuna nini? Kuna Azam.
Ah, kweli kakubali.
Maduka.
Ona njoo ona.